Katika kipindi cha utoto tulikuwa tukikaa na babu yetu anatupigia hadithi mbalimbali. Siku moja alitupigia hadithi ya kuhusu hawa viumbe wanajulikana kwa jina la mazimwi. Alisema kwamba mazimwi ni majitu meusi yanayokaa msituni na ni hatari dhidi ya binadamu. Ndiyo, ni kweli kabisa. Sasa katika video hii tumekuletea matukio matano yaliyofanikiwa kumnasa kiumbe huyo anajulikana kwa jina la zimwi. Lakini kabla ya kufika huko, tunakukumbusha wewe mgeni ambaye ndio mara kwanza kutembelea katika chaneli hii kuwa karibu sana katika chaneli hii. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Enjoy. Wakandarasi hao walikuwa wanaendelea na ujenzi wa barabara huko porini. Mara ghafla kaona kivuli kikubwa cheusi kama cha mtu kikitoka katika pori ambalo lilikuwa pembeni yao, na ndipo mmoja wao akachukua simu yake akaanza kurekodi.
There's a creature running up around over that bit. See?
Oh yeah, okay, now I see something. Yeah, yeah.
Yeah, he's kind of coming over the.
Yeah. Well, just through the tree.
Vijana hao walikuwa wakisema kwamba siku hiyo kulikuwa kuna moshi mzito, ndio maana kiumbe hicho kilikuwa hakionekani vizuri, lakini walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanaona kivuli kikubwa. Kuna kijana mmoja anajulikana kwa jina la Thinka Thaka alirekebisha video hiyo na akasema kwamba angalia alichokiona. Think Thanka anasema kwamba aliona kivuli kikubwa cheusi ambacho kilikuwa kinaruka juu ya miti. Kivuli hicho kiliruka kwa urefu wa futi 40 na kutua chini. Ni kivuli ambacho kiukweli kinatishia, kwa maana kiukweli ni kivuli kikubwa. Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni mtu alivaa nguo kama za sokwe. Je, wewe unasemaje? Lakini kwa upande wetu sisi tukasema ni zimwi. Kuna kijana mmoja aliripoti kwamba na nukuu, imekuwa ni wiki sasa nasikia sauti za ajabu zinatoka nje ya nyumba yangu. Kijana huyu anasema kwamba alikuwa anasikia sauti za ajabu na sauti hizo ni kama za nyani ama kiumbe cha ajabu. Siku moja usiku akasikia sauti hiyo na ndipo akachukua tochi yake akaenda kurekodi. Kiumbe alichokiona kiukweli kinatishia amani. Kijana huyu alinasa kiumbe cha ajabu. Kiumbe hicho kilipomuona kijana yule, na ndipo kikakimbia kwa ajili ya kukwepa mwanga ili kisionekane. Je, kiumbe hicho ni kiumbe cha namna gani? Je, ni gorila ama ni zimwi? Kwa sisi tunasema ni zimwi. Sasa sijui na wewe unasema ni kiumbe cha namna gani? Tunasubiri maoni yako hapo chini kwenye comment. Kijana huyu anajulikana kwa jina la Patterson. Kijana huyu siku moja alikuwa anapita porini, mara ghafla akaona kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinatembea zake kinaelekea huko porini, na ndipo akachukua simu yake akaanza kukirekodi. Ilikuwa ni mwaka 1967 ndipo video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba video hiyo imeeditiwa kwa maana huenda ni mtu kavaa, na ndipo kijana yule akachukua video hiyo akampeleka kijana mmoja anajulikana kwa jina la Greenwave, na ndipo kijana huyo akajaribu kuirekebisha video hiyo ili angalie kama kweli imeeditiwa.
Video hii watu wengi hawakuiamini, lakini tukirudi katika mwaka 1967 kulikuwa kuna kampuni mbili ambazo zilikuwa zinatengeneza video, David Disney na Universal Picture. Video hii zilijaribu kutengenezwa ili kuangalia kama kweli video ile ilieditiwa, lakini kila wakijaribu kuirudia video ile ili wafananishe na video ambazo nazitengeneza kwa sasa, lakini haziendani hata kidogo. Na ndipo baadhi ya watu wakasema kwamba video ile itabaki kuwa kama video ambayo ilifanikiwa kurekodi zimwi live bila chenga. Katika video hii ilifanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu usiku huo. Kuna kijana mmoja alianza kusikia kelele za ajabu usiku wa manane, na ndipo akaamka akaanza kurekodi usiku huo. Alichukua tochi yake na kamera yake akaanza kurekodi katika pori ambalo alipokuwa anasikia kelele ile ilipokuwa inatokea. Alianza kurekodi upande ule, na ndipo akashangaa kuona kitu kama macho yaliyokuwa yanamtazama. Macho yale yalikuwa yamesimama kwa umbali wa futi 8. Je, ni kiumbe gani hicho?
There that is. Hey, are you gonna do anything about this mother whatever it is up here? You scared too? Huh? What are you guys scared about? Why don't you go outside? Jesus. Where'd that thing go? It's still up there. Move! There it is. It looked right at me.
Kuna baadhi ya watu walisema kwamba japokuwa kiumbe hicho hakikuonekana, lakini kiumbe hicho ni zimwi. Kuna baadhi ya watu walikomenti hivyo, na kuna baadhi ya wengine walisema kwamba huenda ni sokwe kwa maana macho yake usiku yanang'aa. Sasa sijui na wewe unasema je, ni kiumbe cha namna gani hicho? Kwa leo naomba tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.